Na asante sana mtazamaji kuendelea kutazama KTN News, kipindi Zilizala Viwanjani. Tunaangazia masuala chungu mzima ya sport na hivi sasa tunavuka boda hadi nchini Uingereza katika ligi kuu nchini humo ambayo inaendelea na inaingia raundi ya 26. Kumbuka bado kinyang'anyiro kipo kati ya Arsenal, Leicester na Manchester City, pia Manchester United wakiwa hawako mbali. Je, naye atanyakua taji? Maana bado kumesalia na mechi kadhaa ligi ishe, mwezi Mei ndio tutajua mbivu na mbichi na atachukua taji la ligi kuu nchini Uingereza. Tuangalie tu ratiba ya mechi ambazo zimetagaragazwa hapo kesho na pia siku ya Jumapili kuanzia na siku ya Jumamosi. Sunderland wanachuana dhidi ya Manchester United nyumbani kwao
Stadium of Light.
na Stadium of Light. Naam.
Na kuna timu pale wakati unataja wale wanawania taji ulisahau kuitaja timu ambayo kwamba pia naipa upatu kwa maana ya Tottenham Hotspur itacheza Jumapili, tutaangalia baadaye.
Naam. Naam, naam.
Lakini hapa nafikiri ukiangalia nyepesi nyepesi ni Stadium of Light baada ya kumfuta kazi Johnson toka maana amekiri mwenyewe kwamba alifanya aliyofanya na ule mtoto wa miaka 15, kesi inaendelea.
Naam. Naam. Johnson, naam. Naam. Naam.
Mchezaji mzuri sana, weekend iliyopita alicheza dhidi ya Liverpool.
Na akafunga bao. Naam.
Sare ya magoli 2-2. Ni afueni kwa Man United, haswa Louis van Gaal. Van Gaal anasema yuko tayari kuwafuta kazi wanahabari, maana swali ambalo anaulizwa si jengine, kila siku anauliza vipi Mourinho, vipi Mourinho, vipi, mpaka amekasirika kweli kweli.
Naam. Naam. Ama tukupatie ama naam.
Na nilikuwa naangalia jarida la The Sun leo limesema kwamba amekwenda kanisani Van Gaal kumlilia Mwenyezi Mungu.
Naam.
Anasema oh God top 4, oh God top 4, oh God top 4.
Nakumbuka kuna wakati alikuwa anasema na matumaini kuwa atanyakua ligi hivi sasa.
Nafikiri baada ya kuzungumza alikuwa ameipiga Liverpool, na weekend iliyofuatilia unakumbuka akafungwa na Southampton, matumaini yakamumunyuka kwenda sare na Chelsea.
Naam. Naam, naam.
Nayo Spurs imekuwa ikishinda mechi zake, imeitupa pengo.
Imewapiku. Naam.
City imekuwa katika nafasi ya 4. Hii mechi ni ngumu sana sana, hasa hasa kwa Louis van Gaal, manake nafasi ya 4 inamtoka kusema la kweli.
Naam. Naam, nafasi.
Pengo naona sasa ni alama 6, na akipoteza hii mechi hali itakuwa mbaya.
Naam, naam.
Lakini pia angalia Stoke, hali imekuwa mbaya sana kwa Mark Hughes tangu akwenda sare na Arsenal.
Naam.
Amekuwa akifungwa na si kufungwa tu, anafungwa mabao 3.
Amepata sare mfululizo, naam.
Everton imekuwa na wakati mbaya, kwenda kafunga 3.
Naam.
Unakumbuka Leicester vile vile mabao 3. Mark Hughes pia naye ana kibarua.
Naam. Na timu ambayo imeanza vizuri msimu huu.
Lakini usisahau Everton West Brom, hiyo mechi itapeperusha moja kwa moja hapa KTN.
Katika mechi nyingine, naam. Naam, ni mechi ambayo itapeperushwa katika runinga KTN baada ya kupeperusha mechi ya Sunderland na Liverpool weekend iliyopita.
Naam.
Hii ndio mechi ambayo itaonyeshwa siku ya Jumamosi katika runinga yako ya KTN. Bournemouth nyumbani kwao dhidi ya Stoke City, alafu Crystal Palace dhidi ya Watford ndio mechi ambazo zitachezwa siku ya Jumamosi. Tuende katika mechi nyingine ambazo siku ya Jumamosi pia zitagaragazwa, ni kwamba Norwich watawalika West Ham, Swansea dhidi ya Southampton, alafu Chelsea ambao hawana rekodi nzuri dhidi ya Newcastle. Vincent Opio.
Ndiyo, rekodi ni mbovu, lakini tuwe digitali kidogo, tuangalie mwaka 2016.
Naam. Yeah.
Ukiangalia hii Chelsea haijapoteza mechi licha ya kwamba mechi 9 zilizopita 6 ni sare, lakini hawa Newcastle wamewazoea sana kuwapiga Chelsea ugenini, lakini sasa ni nyumbani,
No, ni sare. Naam. Naam.
huenda wakapigwa. Wasipopigwa basi itaishia tu sare na rekodi ya Chelsea itasalia ile ile, nafikiri hadi msimu kuisha bila kupoteza mechi.
Kwa hawatafungwa.
Naam.
Sasa uzuri ni kufunga ama uzuri ni kutoka sare? Manake kati ya hizo mechi umesema zaidi ya nusu wametoka sare.
Inategemea pia ni mechi gani. Kwa mfano mechi ya juzi dhidi ya Manchester United, nafikiri Manchester United walishukuru sana kwa kutoa sare, manake wangefungwa dakika za mwisho mwisho bao la ushindi.
Naam. No. Lakini takwimu zinasema vingine, manake waliokuwa na nafasi nzuri za ufungaji ni
Ni Man United
United.
Manchester United.
ama alikuwa anatazama runinga gani?
Na walicheza vizuri tena. Ule mpira wa akili, kitabu na ubongo ni Manchester United.
No.
Ukiangalia ni timu ambayo ulikuwa na mpira, wajua hasa hawajazoea kuweka mpira wa basi nyuma. Uliangalia mpira waliokuwa na bahati walikuwa ni Chelsea, kwa sababu ile ni kama ilikuwa on goal. Wale vijana kidogo walichanganyikiwa, mnacheza na mtu kama Borthwick ambaye hana uzoefu. Nyinyi mna watu ambao ni vigogo, watu wamecheza miaka karibu 70. Mnashindwa kufunga bao.
Na usisahau Maluda kwamba labda hii Man U alianza vizuri sana hasa dakika 10 za mwanzoni, na Chelsea nao wakamaliza vizuri sana, maana walikuwa washafungwa bao na akafanya mabadiliko ya kuwaleta washambulizi.
Vinakuwa vigumu sana.
Lakini mechi usahau kwamba pia watamkosa beki Zuma, msimu wake umemalizika, na Maluda amekuwa akilisema hili, na mimi nafuatilia sana haswa mtandao wake.
No. Umemalizika.
Kila baada ya dakika 90 utamuona anaweka ujumbe kwamba rekodi ya Chelsea ya kutofungwa inaendelea.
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 Lakini asisahau kwamba hizi sare za kupoteza alama 2-2, hasa unakumbuka dhidi ya Everton, waliibia Everton John Terry, tunajua dakika zilikuwa
Naam. Naam. Naam.
Offside.
zimemalizika, kupoteza alama 2-2 2-2.
Kweli.
Mlinda mlango wa Chelsea Courtois amejitokeza akasema Hii ni sawa na kupoteza.
Naam. Naam. Ni sawa na kupoteza manake
Ni lini tutatoka katika nafasi ya 10 na
naam, 13 wameng'ang'ana tangu mwezi Oktoba mwaka 2015 kutoka nafasi ya 13 mpaka hivi sasa.
Na hata tena unajua unakuta ni timu zinapigania nafasi ya chini, wajua.
Lakini
Naam.
Wajua ni vigumu sana kubashiri timu ambazo ziko timu zinapigania relegation.
Na basi tuende katika timu ambazo ziko juu.
Wajua.
Kumbuka Jumapili kuna mechi tatu pia zimeratibiwa kuchezwa, ambapo mechi moja ni mechi ambayo tunaizungumzia na mechi ambayo pia tunapitia maoni yako katika muda usiokuwa mrefu kuhusiana na mechi ya Jumapili, mechi ya Arsenal dhidi ya Leicester. Hasa ni mechi kubwa sana.
Mechi kubwa sana Arsenal Leicester. Profesa Wenger aliulizwa mwenyewe baada ya kuifunga Bournemouth, kwa naufuatilia huo mpira nikiwa Afrika Kusini, na akasema kwamba it's just a normal match. Normal match, lakini mwanahabari alimbana sana yule akamuuliza title decider maybe, akasema upo uwezekano mkubwa sana.
Naam.
Manake Leicester sikutarajia watakwenda Etihad waondoke na alama. Alikuwa nimewapa mechi tatu baada ya Liverpool wakavuka, Man City wakavuka.
Alama tatu. Wakavuka. Naam.
Hiki ni kisiki ambacho kwamba ukiangalia Ranieri anahitaji tu sare, kwa sababu alipigwa nyumbani na hii Arsenal, kumbuka mabao 5-2, anahitaji tu sare.
Naam. Naam, naam. 5-2.
Lakini Arsenal naomba wailete uhai kwenye ligi kwa kufanya nini? Kwa kuifunga Leicester ili kubadilisha jedwali, kubadilisha hali na kuleta uhai. Na kama wataifunga Leicester, Arsenal wamo katika kinyang'anyiro, lakini kama itakwenda sare ama wafungwe, basi tuanza kuizungumzia timu tofauti. Manake amejitokeza Bakari Sagna, beki wa City, nilikuwa naangalia jana makala ya ligi, anasema kwamba lazima sharuti waifunge Spurs, na akasema mwaka huu inye isinye wanashinda ligi.
Naam. Naam. Wanashinda ligi.
Kwa hiyo hizi mechi mbili zitatupa taswira ya ligi mwaka huu.
Naam. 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 Mukangai, tusipohesabu Leicester hivi sasa, maana mechi 12 zimesalia, tusipohesabu kuwa ni miongoni mwa timu ambazo huenda zikanyakua taji, tutakuwa tunasema uongo.
Ya, kwa sababu ukiangalia Leicester tangu mechi ya kwanza tulikuwa tunasema kwamba watapoa tu. Mechi ya pili watapoa tu. Watapoa tu. Na utakuta kwamba ni timu chache, Arsenal na Liverpool ndio wamekuwa na uwezo wa kuwashinda.
Naam.
Arsenal iliyopiga magoli 5. Lakini sidhani kama ile iliyopigwa magoli 5 wakati huo ni Leicester ya sasa.
Naam.
Wamekuja kwa vishindo, wanapopiga mpira wao, defense yao, nimeangalia kocha afanya kazi kubwa sana, kuna uwiano mkubwa sana. Ukipata mtu kama Drinkwater mpaka amejumuisha kwenye timu ya taifa, anacheza vizuri sana Drinkwater. Kisha Kante, utaona anavyokimbia na mpira, ni mtu ana uwezo kushambulia, hali kadhalika kuzuia. Kwa hivyo wana mbinu tofauti sana timu ya Arsenal. Unajua Wenger anapenda ule mpira wa akili, kitabu na ubongo, kuvisha mtu kanzu, chobo na vitu kama hivi. Lakini sasa unajua ni piga twende na wanafunga magoli.
Naam. Na mtazamaji, kumbuka mechi zingine ambazo zitachezwa siku ya Jumapili.
Kwa hivyo ni mechi.
Aston Villa chini ya ukufunzi wa Rémi Garde katika uwanja wa Villa Park dhidi ya Liverpool, ambao Liverpool hawajakuwa na msimu mzuri, tayari wamebanduliwa katika kinyang'anyiro cha FA na pia kutoka sare dhidi ya Sunderland na pia kuongezwa kwa ada ya kuingilia uwanjani. Pia mashabiki wanasema hawataki uongezwe. Na Manchester City dhidi ya Tottenham ndio mechi ambayo itafunga siku ya Jumapili katika mechi za ligi kuu nchini Uingereza. Kumbuka ni timu ambazo zinatafuta pengine kushinda ligi ama kumaliza katika nafasi 4 bora katika ligi kuu nchini Uingereza. Kupitia tu baadhi ya maoni, William Odima anasema Arsenal itashinda Leicester bao 2-1. Joshua Muchache anasema pia nataka wapate sare ndio table ikuwe na adabu kidogo. Michael Kunani anasema Arsenal all the way. Alafu Rafael Chuma anasema Arsenal itashinda bao 3-1. Mashabiki wengi ni wa Arsenal. Simon Warui anasema pia Arsenal kushinda bao 3-1. Baadhi tu ya maoni ambayo mmetuma kuhusiana na mechi kati ya Leicester na Arsenal. Kufikia hapo hatuna budi la kukunja jamvi la Zilizala siku ya leo. Shukran kwa wale wote waliofanikisha kipindi cha leo, kuanzia kwa mkufunzi Hassan Mwana Ali, Vincent Opio nambari 10 na nambari 9 mgongoni, Steven Mukangai na wapiga picha na pia usimamizi wa kipindi na waelekezi wote. Shukran sana, tukutane tena siku nyingine panapo majaliwa yake Maulana wa haina uzima sana wakati kama huu. Asante sana.